Penalty naweza sema kama ni katika harakati za kuprepare game. Kila mechi tunaitathmini, kila mechi tunaiangalia. Tuliangalia mechi zinafika 4-5 za Namungo. Nataka niwaibie siri, mwende mkaangalia mechi ya Namungo na JKT, wametoka 2-2, wamepata penalty Namungo. Muangalie penye ule mchezaji alipiga ile penalty yenye alifunga siku ya JKT. Hapo njo itakuwa njo jibu langu penye liko. Kitu cha pili, kuhusu dirisha dogo, kwa leo ni kweli kama tukiona opportunity nzuri tunaweza kutafuta mchezaji wa kuongeza nguvu, lakini kwa leo siwezi nikasema sana kwa kuhusu dirisha dogo juu tungali mechi sita. Tungali mechi sita za kwenda na hawa wachezaji wenye tunao ndio watatusaidia kwa hizi mechi sita. Sasa ni kujifunza, ni kuwafunza tena na tutafute zingine ways za kuscore magoli kuliko zenye tuko nazo. Afu nikizani siku tutamaliza hizo mechi tisa, tutafanya utathmini tuseme fasi penye tunaweza kuongeza nguvu, opportunity ya mchezaji mwenye tunapata ni hii. Lakini kitu chenye naweza kuambia wafans wa kwetu wajue kama sisi tunafanya kazi yote kwa utulivu na tunaona fasi penye kuna mapungufu na wajue kama tutayafanyia kazi.
La mwisho, Carlinhos kwa mara ya kwanza anaanza chini yako.
Ni mchezaji mwenye wakati tunajua Carlinhos, tunajua ability zake. Ni mchezaji mwenye yuko na akili ya mpira, ni mchezaji anajua kutoa pasi, ni mchezaji anajua kufika kwenye box wakati vinatakiwa. Na tulikuwa tunajua kama ni mchezaji akikuwa healthy, kama ana ma injury atatusaidia.